أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunabudi kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia kwamba sisi ni Waislamu katika neema kubwa na tukufu zao haimithiliki katika maisha ya mwanadamu. Neematul Islam ni neema ya Uislamu. Mwanadamu, hasa wewe Muislamu ulio mbele yangu na unanisikia hivi sasa, kama ninavyofanya jitihada, namuomba sana Allah kwa nafsi yangu, lakini pia nataka kwa nafsi yako. Tumuombe sana Allah tabaraka wa taala, na sisi tukiwa tuna sababu za kumwomba Allah atudumishe na tuthibitishe katika neema hii ya Uislamu, na ajalie siku yetu ya kuondoka duniani, siku tusiyojua sote, iwe ni siku ambayo Allah ameridhia kwetu sisi Waislamu. Hivi sasa wakati nakuja darsa, nimepita madrasa Kijangwani pale Posta, sijafungua ofisi kuingia tahamaki, anakuja jirani mmoja katika wazee wa kamati ya chuo, amewahi kuumwa hapo nyuma na akapelekwa mpaka India, lakini akawa jambo, operation yake iko vizuri tu kwenye mguu wake, na leo ni mtu wa biashara, ana duka, kaenda marikiti sokoni kama kawaida. Majira ya saa 11:30 jioni, ghafla moja mtu kaonekana kuwa na homa yenye kuzidi ghafla, anaingizwa ndani, watu watafuta taratibu kumchukua, pengine kupeleka hospitalini. Tunasogea pale, naambia na huyu mtu si wa hospitalini, tunasubiri tu apoe tu zaidi, lakini tayari ameshaaga dunia, hakuna haja kumpeleka hospitali. Kwa hivyo tumemrejesha macho yake, tumemkunja, tumemhifadhi. Hivi sasa nasubiri tu saa na muda ufike, enda kazikwe. Kufa sote tutakufa, hakuna atakayeshinda kufa, sote tutakufa. Lakini tunaondokaje katika ardhi hii? Ndio swala kila mmoja alijiulize, tunaondokaje katika ardhi hii? Katika mazingira gani? Je, masuala yote ambayo nitaulizwa mimi au wewe ndani ya kaburi tutayajibuje? Si masuala ya kukremu wala kuhifadhi, ni masuala ya utendaji na imani kwa kuwepo kwa Mola mtukufu aliyekuumba. Wallahi Muislamu, inasikitisha na inauma sana, hasa ukiona mtu aliyekufa ni wa aina gani na maana mazingira gani, unaumia sana, unasema ya Rabbi, mimi itakuwaje? Kwa hivyo tunamwomba Allah tabaraka wa taala atudumishe katika imani hii, atujalie toba ya kweli kabla ya kufa kwetu, na ajalie mwisho wetu uwe ni mwisho mwema, tuweze kutamka shahada insha Allah.
Tukiendelea katika maudhui yetu ya kitabu chetu Sharhu Sunna, maudhui ya 86, maudhui ya 86. Qala almuallif rahimahullahu ta'ala, amesema mtunzi wa kitabu hichi Allah mrehemu, wa'lam, tambua, anna salata alfaridha khamsu salawatin, ya kwamba swala ya faradhi ni sala tano. La yuzadu fihinna wala yunqasu fi mawaqitiha, hapazidishwi katika hizo tano wala hapapunguzwi katika nyakati za hizo swala tano. Wa fi safari rak'atani, na katika safari kuna rakaa mbili, ila almaghriba, isipokuwa swala ya magharibi. Faman qala, atakayesema aktharu min khamsin, ni zaidi ya swala tano, faqad ibtadaa, huyo amezusha. Waman qala, atakayesema aqallu min khamsin, ni chini ya tano, kadhalika faqad ibtadaa, huyo amezusha katika dini. La yaqbalu Allahu shay'an minha illa liwaqtiha, Allah hakubali chochote katika hizo sala tano ila kwa wakati wake, ila an yakuna nisyanan, isipokuwa akiwa huyo mtu ni mwenye kusahau. Fa innahu ma'dhurun, yeye ana udhuru kisheria. Yati biha idha dhakaraha, wakati wake ni pale tu atakapokumbuka ataiswali swala hiyo. Au yakuna musafiran, awe ni msafiri. Fayajma'u baina salataini insha, atakusanya baina ya swala mbili atapotaka mwenyewe. Yawezekana ukajiuliza swala, sisi tunazungumza akida, hapa pameletwa masuala ya sala. Hadhihi min umuri alfiqhiyya, sala ni katika mambo yanayohusu fiqhi, sio akida. Fiqhul akbar haingii swala. Taban utakuwa uko sahihi ukidhania hivyo, lakini kama utamuelewa mwandishi wa kitabu hichi tangu utangulizi wake na jina la kitabu Sharhu Sunna, basi utaona kwamba kuna mambo fulani ambayo Waislamu leo au baadhi ya jamii katika Uislamu au baadhi ya firaq za Kiislamu ambazo zinajinasibisha na Uislamu zimezua katika mambo katika sala. Wako ambao maisha yao wao wanasali kama wasafiri tu, maisha yao ni hivyo tu, maisha yake yeye anasali kama msafiri tu. Na wako ambao wanasali kutwa mara tatu tu, maisha awe msafiri yupo, yani anasali mara tatu tu, asubuhi, mchana, kwa kwenda jioni zaidi na usiku basi, na amesimamia hapo na naamini yuko sahihi. Kwa hivyo ndio maana Sheikh akasema tambua kwamba sala ya fardhi zote ni tano, hakuzidishwi katika hizo tano wala hakupunguzwi kwenye nyakati hizo sala. Ina maana kuna watu wanaosali nyakati tatu badala ya tano. Hawa ni pote la Kishia ambao itikadi yao ni kufuru sana katika Uislamu. Alama ya kwanza tu kumkataa Khalifa Siddiqi, kumkataa Khalifa Umar, kumkataa Khalifa Uthman radhiallahu ta'ala anhum ni msiba mkubwa katika Uislamu. Ikiwa Allah amewathibitisha hao kwenye kinywa cha mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni watu sahihi na watu wa peponi, wao wakasema hapana, Abubakar finnar, Umar finnar, Uthman finnar. Subhanallah, nani atakaye kuwa Muislamu baada ya sisi, baada ya wao? Nani atakaye kuwa Muislamu katika sisi? Kwa hiyo moja katika itikadi mbovu ni hiyo, kuamini ya kwamba Bakari siye, Umar siye, Uthman siye. Akikuzonga katika maeneo ya hadithi kwamba hadithi hizo bwana kadha kadha, wewe nrudi katika mstari au katika msingi sahihi. Msingi wa kwanza ni Qurani, msingi wa pili ni Sunna. Kwa hiyo ni wapi Qurani inasema Abubakari na Umar na Uthmani wote wafai? Ni pahala gani? Hawezi kukuthibitishia.
Lakini tunaamini kwamba aya zimezungumzia wema. Utamvuaje Abubakari weye? Ukamwingiza Saidina Ali ukasema Saidina Abubakari hayumo katika aya hii. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta shajara fa'alima ma fi qulubihim, Allah amewaridhia wale masahaba waliotoa bai'a, bai'atu Ridwan, wamefanya hivyo, Allah amewaridhia, wakiwemo akina Abubakar kina Umar katika eneo hilo. Sasa wao wameridhiwa na Allah amesema hivyo ndani ya Qur'ani. Maka mtume anakufa, aya zipo zinasomwa na yeye akathibitisha kinywa chake kwamba hawa ni watu wa peponi. Leo ukasema hawa sio, unawatoa kwa kigezo kipi? Kataa hadithi, aya utaikataa? Sie haya alikuwa ndiye nani? Wewe ndio ulishusha wahyi huu. Kwa hivyo ni msiba mkubwa sana. Allah tunusuru na itikadi potofu kama hizi. Kwa hiyo hawa katika ibada ya sala basi kuna kufanya kwa manyakati tatu, na ukimuuliza kuna sali tatu mbona ni saa tano, basi yeye anajumuisha wakati wote sala hizi ya dhuhuri na alasiri, magharibi na isha na asubuhi, kwa nyakati tatu kaziweka. Kwa anasema hapazidishwi kwenye tano wala hapapunguzwi katika nyakati zake. Unajua kwamba anataalaki na masuala ya akida, kwa sababu kukataa ambalo limeelekezwa na dini hii kupitia Nabii Muhammad sallama, umekataa nini? Umekataa Uislamu. Dini hii imetafsiriwa. Nani ambaye ikatafsiriwa? Ni Mtume Muhammad sallallahu. Allah anasema tumekuteremshia dhikra. Hii Qur'an imeitwa dhikri, litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, ili wewe Muhammad sallallahu uwabainishe watu kile ambacho wameteremshiwa. Sasa iwapo wewe unamkataa mtume aliyebainisha, haya utamkubali nani katika maisha haya? Kwa hivyo sivyo. Kwa hiyo ndio maana akaileta mlango maalum, elewa kwamba kwenda kinyume na hivi ilivyo sala tano, nyakati tano, halafu wewe ukaleta vinginevyo ukasema nyakati tatu, ukasali mara tatu, wewe unakuwa umefanya jambo la bida. Na hii ndio ambayo wanazuoni wanasema katika maeneo ambayo bida mbaya yenye kutoa katika mila, basi miongoni mwao ni bida hii. Anasema katika ufafanuzi, sha'nu salawati al-khamsi sha'nun adhimun, swala la sala tano ni swala kubwa sana, ni jambo kubwa sana. Jambo linalohusu swala tano ni jambo kubwa sana kweli kweli. Wa hiya ruknu thani, sala ni nguzo ya pili, min arkani lislami, katika nguzo ya Uislamu, baada shahadataini, baada ya shahada mbili. Waman tarakaha jahidan, atakayeacha sala hali ya kuwa anapinga, liujubiha, kwamba hii si wajibu, fahuwa kafirun biijmai lmuslimina. Hili swala huyo mtu anayekataa, anayeacha sala hali ya kuwa anaipinga kwamba si wajibu, hiari tu, ukitaka fanya, ukitaka usifanye, mtu huyo anakuwa kafiri kwa makubaliano ya Waislamu wote. Hapa mafi ikhtilafu. Anayeacha sala halafu akiambia vipi na usali, ambia a, sio lazima, sio wajibu. Hii imeletwa bwana kuwafanya watu waliokuwa na udhaifu wa imani wajisogeze kwa Mola wao. Yule alikuwa vizuri, ame strong imani yake, hakuna haja atasema mtaka yeye. Atakayekuwa na imani hii, huyu ni kafiri kwa makubaliano ya wanawazuoni wote wa Kiislamu. Mashekhe haya anayesema huyu aliandika kitabu hichi ni tayari ameishi na jamii na anaifahamu jamii, ndio maana akaandika kitabu. Haandiki mwandishi, ila ameona katika jamii, kwa hiyo akataka hata mimi kabla ya kufumba jicho langu, kwa kuwa nimeona na uwezo wa kuweka sawa nao, kwa hiyo ameweka sawa na ameweka sadaka jariya. Kitabu chake hichi kitasomwa hata kama ataondoka duniani. Wako Waislamu bwana hivi sasa, sio wamepata elimu wapi? Maskini ya Mungu, wanajiamini vipi? Hata haijulikani. Wallahi hasali ila anavyotaka yeye, na anasema hujafahamu mantiki ya sala bwana wewe. Yani wako watu hao, mimi nimeshuhudia, nimeishi nao na nimewaona na nimefanya nao munakasha, kuzungumza nao, kwa nini, mbona hivi? Akiona unamshinda anakifanya kama masahara tu, lakini kweli anafanya hayo na hasali kwa muda unaotakiwa kuswali. Anaweza akapuuza akaja kasali kwa wakati mmoja kwa sala zote kwa wakati mmoja, au nyakati akapuuza akafanya jamu bila sababu ya kufanya jamu. Ziko sababu za kisheria ambazo zinaruhusu kufanya jamu, lakini ikiwa ndo dada yako unafanya hivyo kila siku, umepata wapi hilo?
Kwa hiyo swala akiacha mtu huku ana imani kwamba sio wajibu, huyo mtu ni kafiri kwa makubaliano ya wanazuoni wote. Waman tarakaha takasulan, atakayeacha si kwamba anapinga si wajibu, bali kwa uvivu, ma itirafihi biwujubi, pamoja anakiri anakubali kwamba sala ni wajibu, fa innahu kafirun ala sahihi min qawli ulama, anasema huyo ni kafiri kwa kauli sahihi baina kauli mbili za maulama. Na maana wako wengine wanasema sio kafiri, wengine wanasema sasa, nasema huyu fa innahu kafirun ala sahihi min qawlai ulama, ni sahihi zaidi baina ya kauli mbili za maulama ambao wako wanasema kafiri, wengine wanasema sio kafiri. Wadalilu qauluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na dalili ya Mtume Muhammad, dalili yake ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema baina al-abdi wa baina al-kufri, baina ya mja na baina ya ukafiri, tarku sala, ni kuacha sala. Baina ya mtu na ukafiri, ili mtu aonekane kwamba ni kafiri au si kafiri, asali. Asiposali ile tarku sala ndio anayemfanya sawe kafiri. Ndo baina rajuli, baina al-abdi wa baina al-kufri, baina ya mja na baina ya ukafiri ni nini? Tarku sala, ni kule kuacha swala. Rawahu Muslim, hadithi amepokea Imam Muslim. Wa qawluhu, na tamko lake jingine sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ala ahadu alladhi bainana wa bainahum as-sala, ahadi iliyo baina yetu sisi na wao. Nani wao? Al-kufar, ni swala. Faman tarakaha, atakayeacha tu ibada tukufu ya swala, faqad kafara, huyu amekufuru. Hivyo ni yupi muumini sahihi mwenye imani yake kwa Mola wake, halafu imefika wakati Allahu akbar Allahu akbar, akasema haendi kusali na akaacha kweli, na sio mara moja mara mbili, alafu bado ana imani kwa Mola, mtu wa aina gani? Ni mashaka makubwa. Faniyadhu billahi min dhalika. Hadha wadihun, hili liko wazi kabisa. Walam yaqul, wala hakusema man taraka jahidan liujubia, hakusema kwamba atakayeacha aliyekuwa mwenye kupinga wajibu wake, bali kasema ammama, bal ammama sallallahu alaihi wasallam fi adillatin kathira, bali mjumbe wa Allah amejumuisha, ameeneza anayeacha kwa uvivu, anayeacha kupinga kwamba si wajibu, yeye mtume ammama, amejumuisha, ameeneza wote, hakutenganisha kwamba alitakayeacha kupinga wewe. Sasa bal ammama sallallahu alaihi wasallam fi adillatin kathira, amejumuisha kwenye dalili nyingi sana. Laysa hadha maudhi'a istiqsaiha, hapa sio pahala pa kuzikusanya dalili zote ukazileta hapa. Istiqsaiha, pa kuzikusanya dalili zote kwa ujumla ukazileta hapa, sio pahala pake hapa. Istiqsa, kuzileta kitu kwa upambanuzi kabisa wa kutosha, kwa upana wake. Kwa anasema laisa hadha mawdhi'a istiqsa'i, laisa hadha mawdhi'a istiqsa'iha, hapa sio pahala pa kuleta dalili zote kwa upambanuzi wake, bali inakutosha kwa dalili hizo ambazo amezileta msama kuonesha kwamba asiyesali moja kwa moja anakuwa ni si Muislamu kwa mujibu wa itikadi ya Kiislamu, kwamba anayeacha sala alikuwa anajua kwamba hii ni wajibu akaacha kwa makusudi, ima anasema shekhe akiwa kwa uvivu au anapinga kabisa basi. Ingawa kuna kauli za maulama wanaosema anayeacha kwa kupinga sana ndo kafiri kwa ijmaa, na anayeacha kwa uvivu ikhtilafa, lakini anasema ala qaul ala sahihi anahu kafirun. Wasalawatun istaqarrat ala khamsi salawat fi al-yawmi wa layla, na sala zote istaqarrat ala khamsi salawatin, zimetua kwenye sala tano. Sala zote zipo kwenye sala tano. Fil yaumi wa laila, usiku, mchana na usiku. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallama lama ba'atha Muadhan, amesema mjumbe wa Allah tabaraka wa taala alipomtuma Muadhi ila al-Yamani, kuelekea Yamani kama ni mjumbe kufanya kazi ya dini huko. Qala lahu, alisema mtume kumwambia Muadhi bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, faliyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahada, iwe jambo la mwanzo ambalo wewe utawalingania kwalo ni shahadatu an la ilaha illa Allah, kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba hakuna mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah. Hilo ndo jambo la mwanzo. Fa in ajabuka lidhalika, ikiwa watakuitikia katika hilo, fa'alimuhum Fa'alimuhum anna Allaha iftarada alayhim khamsa salawati, waelimishe wafahamishe kwamba Allah tabaraka wa taala amewafardhisha wao sala tano. Maana akasema wassalawatu istaqarrat ala khamsi salawati fil yawmi wa laila, sala zipo tano, zipo tano kwa mchana na usiku, zipo tano kwa mchana na usiku. Watu wa nahwu wana msemo wao, wanatuambia katika irabu ya sentensi ambayo ni shibuhu jumla. Shibuhu jumla ni sentensi yote ile ambaye haikamiliki kwa sababu ya kuwepo jar na majrur peke yake au dharfu wa maudhifa ilayhi. Unaposema amama albaiti, amama albaiti, mbele ya nyumba, sentensi haijakamilika. Mbele ya nyumba nini? Lazima uje na kitu kingine, ima mbele au nyuma, kikamilisha sentensi hii. Utasema al-imamu amama albaiti, imamu yuko mbele ya nyumba. Kwa hiyo al-imamu ni mubtada marfu bi dhamma. Habari yake iko wapi? Habari yake wanasema imeondoshwa, ipo. Kwa hiyo amama dharfu zamani, dharfu makan mansubun wa mudafu baiti mudafu ilayhi majrur. Kwa nasema adharfu wa ma udhifa ilayhi, hizi adharfu wa ma udhifa ilayhi mutaalikani mahdhufin takdiruhu kainu au istaqarra. Ndio hapa hii kainu au istaqarra, ipo. Kwa hiyo kainu ipo au istaqarra ipo. Kwa hiyo al-imamu kainu amama albaiti au al-imamu istaqarra amama albaiti. Kwa sasa vitu hivyo ndio vimekadiriwa, vipo hapa. Neno istaqarrat kwa sababu ni salawat imekuja kwa ta taanith. Kwa hiyo anawaambia iwe jambo la mwanzo ambalo wewe utalifanyia kazi huko ni shahadatu an la ilaha illa Allah, fa in ajabuka lidhalika, iwapo watakutia katika hilo, fa'alimuhum, waelimishe wape taaluma, anna Allah iftaradha alaihim khamsa salawati, kwamba Allah amefaradhisha wao sala tano. Wa qad furidat ala nabii sallama, imefaradhishwa sala kwa Mtume Muhammad sallama, wa ala ummatihi, na kwa umati wake, lailatul miraji, usiku wa miraji, fawqa samawati, juu ya mbingu saba huko juu. Mima yadullu ala ahamiyatiha, hii yote inaonyesha umuhimu wa ibada tukufu ya sala. Imefaradhishwa huko, haikuletewa duniani akiwa duniani, bali yeye kaenda huko na kapewa huko. Halafu kweli Muislamu usali, wewe Muislamu usali, unategemea nini ya Rabbi? Ndio sehemu pekee ambayo anategemea mnyonge yoyote katika sisi Waislamu. Mengine inakuwa ni tabu mtu kuyafanya kwa sababu ya nguvu na uwezo, lakini sala sisi ndo pahala petu hapo pa kupatia. Fikiria Muislamu, ndani ya vita unasali, ndani ya bahari unasali, anga unasali, unaumwa unasali, labda wewe una akili au chizi, lakini unasali. Mengine umeruhusiwa uache. Mfano ibada ya hija, una mali lakini maradhi yamekuendea, huna ufahamu, una nguvu, huna mwili, watakwenda tu kuija pengine, lakini wewe kwenda kuija, basi maadhuru. Funga kadhalika. Sasa sala utafanya mwenyewe kwa hali yote utakayokuwa, otherwise ufe au upo tu lakini akili haipo, uhai una lakini huna akili, hapo sawa. Sasa ikiwa sala imefanywa hivi, alafu wewe mzima unaacha kweli hivi sala, imekuwaje? Ni msiba mkubwa sana, ni kuonesha wazi imani imetoweka hasa kwenye moyo wako. Kapewa huko huko mbinguni, hakuletewa duniani, na ni zawadi kwa umati wake, na haikuwa tano, ilikuwa ni 50 fil yaum, lakini zimeshuka 5 kwa 50, 5 kutekeleza kimalipo ni 50. Subhanallah. Awwal ma furidat 50 fil yawmi wa layla, mwanzo sala hizi zimefaradhisha sala 50 mchana na usiku. Thumma inna an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kisha mjumbe wa Allah rehma na amani zishuke juu yake, rajaa rabbahu, Rajaa rabbahu fi takhfif. Kalima rajaa ilikuwa rajaa tu moja kwa moja, lakini nasema rajaa ala wazni faala, inaonyesha repetition, kenda karudi, kenda karudi, ndo rajaa rabbahu. Mara nyingi amekwenda akirudi, anaambiwa arudi tena, anapata ushauri arudi tena, anaambiwa arudi tena, mpaka mwisho wa siku zikafika takhfifu. Yani hii kwenda nenda rudi, nini lengo lake? Fi takhfif, anaomba wepesi. Rajaa rabbahu, amekwenda mara nyingi kwa Mola wake, akaenda akirudi, lengo lake nini? Fi takhfif, anataka takhfif kwa Mola wake, wepesi. Hata jaalaha Allahu khamsan fil amal, Allah akajalia ni tano kiutendaji, wa ya 50 fil mizani, lakini kimalipo kwenye mizani ni sala 50. Sasa tumeweka tano watu sali, je, ingekuwa 50 ingekuwaje? 50 kwa siku, siku na mchana 50 ingekuwaje? Subhanallah, Mola atupende jamani. Huu ndio Uislamu, lakini hatutaki wepesi huu sisi. Lianna alhasanata, kwa sababu jambo jema, biashri amthalia, ni 10 mfano wake. As-salatu alwahida, sala moja, min ashri salawati, an ashri salawati, ni kutokana na swala 10, moja ni kwa 10. Fahiya fil mudhaafa, basi hiyo kwa ziada ni 50 salatan, inakuwa ni sala 50, ni 50 salatan, inakuwa ni swala 50. Wa amma bil amal, ama kwa upande wa matendo, fahiya khamsu salawati fil yawmi wa laila, ni sala 5 mchana na usiku. Kimatendo ni sala 5 mchana na usiku, hakuna nini, sala 5 mchana na usiku. Yule bwana aliyekuwa ameota ndoto ile katika kuelezea wenzi wao, wakaambia, bwana, sisi tunakushauri ndoto hii ni ya maajabu, ina faida kubwa, hebu itekeleze. Ameota vipi? Ameota, amehudhuria, amekuwa ndani ya jumba ambalo wanafanya sherehe manaswara, Idu Naswara, ambao wanasema Abu Yazid al-Bustami. Kwa hiyo alivyokwenda mle ndani akakaa, kiongozi wa ibada yule papa akasema, ndani fi rajul Muhammadi, humu ndani mna mtu ambaye ni mfuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yumo ndani. Mmejuaje? Wewe umejuaje? Akasema hawa katika nyuso zao wana alama maalum. Yule bwana hakutaka kwanza kwa kumchunguza chunguza. Aliposikia tu jambo hilo, basi huyo akachopoka akatoka mbele, akatoka aonekana ndo yeye. Umekuja kufanya nini huku? Majibu hana ya moja kwa moja. Kwa hivyo mwisho wa siku akahukumu yule bwana, sisi hatukutoi ndani mpaka tukuulize maswala kadhaa, ukiajibu hapa ndo salama yako, la utatolewa kwa kwenye machela, umeuliwa. Akaambia isalu insha Allah, akaambia ulizeni, msio na wasiwasi, Allah akipenda atajibu. Nitaeleza maswala matatu tu, sababu haja yangu ni hapa kwenye sala. Amesema swala la kwanza, amma sualu alawwal, aliulizwa ma huwa alwahid la thaniya la, ni kipi kimoja hakuna cha pili? Kipi kimoja hakuna cha pili? Wama huma ithnani la thalitha lahuma, vipi vitatu viwili hakuna cha tatu? Akaulizwa ma hiya shajara almukawwanatun min 12 ghusna wa fi kulli ghusnin 30 wa fi kulli far'in khamsu thamarati. Akasema ithnani fi dhilli wa thalatha fi shams. Ma hadhihi ya shajara. Swali la kwanza ni kipi kimoja hakuna cha pili?
Ni vipi viwili hakuna cha tatu? Ni upi mti ambao Allah ameumba una matawi 12 na kila tawi moja katika hayo limebeba matunda matano? Matano, matatu yapo kwenye jua, mawili yapo kwenye kivuli. Matatu yapo kwenye kivuli, mawili yapo kwenye jua. Ni mti gani huo? Swala la kwanza, mal wahidu la thaniya la, akasema kauluhu ta'ala, qul huwallahu ahad, sema Allah ni huyo moja, tena ahad aliyepwekeka, hana mweza, hakuna wa pili. Viwili hakuna cha tatu, akasema kauluhu ta'ala, waja'alna layla wan nahara ayatain, tufanya usiku na mchana ni miujiza miwili hiyo, hakuna watatu. Usiku na mchana hakuna cha tatu. Mti huo ni nini ambao una matawi hayo? Mti ni mwaka, matawi ni miezi, na kila mwezi kwa maana mwezi una 30 waraka, na waraka moja ina matunda matano. Ile waraka 30 waraka maana yake ni siku, katika mwezi kuna siku 30, na waraka moja ina matunda matano, matatu kwenye jua, mawili kwenye, matatu kwenye kivuli, matatu kwenye jua. Kwenye kivuli ni magharibi, isha na asubuhi. Kwenye jua ni adhuhuri na alasiri. Maswala aliyoulizwa takriban yote ameweza kuyajibu. Swala la mwisho kabisa, ma miftahul janna, ni upi ufunguo peponi? Kasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hapo ndio ikadhihiri kwa wale wote walikuwa ndani ya ibada ile. Jamaa anauliza maswala kama haya, afu jamaa anajibu kama hivi, na majibu aliyojibu ni sawa sawa. Na kwa nini bwana akauliza maswala kama haya? Wakasema sasa tunaomba. Yule bwana akasema naomba, mmeniuliza maswala mengi sana, naomba na mimi nikuulize swala wewe kiongozi hapa, swala langu moja tu unijibu. Swala hilo ndio hilo, ma miftahul janna, akauliza shekhe, kauliza wale, nitajie ufunguo peponi. Papa kajibu miftahul janna la ilaha illa Allah. Wale wafuasi walikuwa ndani ya ile kanisa wakajiuliza maswala mengi sana. Hivyo wewe miaka yote tulikuwa tunakaa sisi hapa, kumbe unatupoteza. Hapa ndipo muujiza ule ambao shekhe aliota ndio muujiza umetokezea hapa. Wale watu wakageuka, wakamwona huyu bwana kiongozi hafai, Uislamu ndio ni sahihi. Walisilimu kupitia huyu shekhe, na akawa Uislamu, ile kanisa ikawa ni msikiti. Hii ndio ibra kubwa ya wacha Mungu wa Allah aliyowakubali kheri kama hizi. Waislamu sala ni ngapi? Sala ni tano, hakuna sita wala chini ya sita ya tano. Anasema mafaman qala, atakayesema inna salawati akthar min khamsi, sala ni zaidi ya tano, fahuwa mubtadi'un, huyu ni mzushi kabisa. Liana uzada fi dini, ameongeza katika dini ma laysa minhu, ambao kwenye dini hakuna kitu kama hicho. Waman qala ina anqas min alkhamsi, akisema mwingine kwamba ni chini ya tano, ziko chini na anqas min alkhamsi, ziko chini ya tano, zimepungua chini ya tano. Kama takuluhu taifatu min almubtadi'a wa ahli dhalali inaha thalatha, kama wanavyosema kundi miongoni mwa watu wa uzushi na waliopotea, innaha thalathun, kwamba ni tatu. Kosa kubwa, hakuna hilo kwa kweli. Subhanallah, wakati tukiwa katika semina hii kuonyesha na wakufunzi kutoka Saudi Arabia miaka 1998 97, tukiwa ni wachache tulipata bahati ya kwenda kuhudhuria semina hii. Shekhe aliyekuwa kusomesha akida kipindi hicho anasoma, mimi sifahamu kwa undani hasa kwa nini anasema hivi, lakini mwisho wa siku tukaja kufahamu. Kila anapomnukuu shekhe mmoja katika mashekhe wa Kishia mkubwa sana wakati wa Irani, shafariki, Sheikh Khomeini, anasema kala Sheikh Khomeini Sheikh Dhalala, anasema Sheikh Dhalala, kasema Khomeini huu ni shekhe wa upotovu. Maneno anatamka kila anapomkamata huyu bwana Sheikh Dhalala. Dhalala. Sasa ukiwa mwanafunzi unasoma, wakati mwingine inakuwa ile mantiki uipate moja kwa moja, lakini ndio umechukua kauli hiyo.
Anaonesha kwa nini dhalala, anaonesha, lakini undani hasa kwa nini huyu amepewa jina hili moja kwa moja. Lakini mwisho wa siku utakapotulia vizuri akili yako ukaona, basi naona da, huu ni mtihani mkubwa. Kwa wao miongoni mwao wanasema ni tatu badala tano, ni kundi miongoni mwa kundi ya uzushi na watu wapotovu. Innaha thalatha, kama ni sala tatu. Asalawatu bilkitabi wa sunna, sala katika Qur'ani na sunna, wa ijma'i almuslimin, na makubaliano ya wanazuoni, khamsu salawati, ni sala tano. Qala ta'ala, Allah mtukufu amesema, aqimi salata liduluki shamsi, simamisha sala jua likigeuka, ila ghasaqi laili, mpaka kwenda kuzama au giza la usiku. Wa Qur'an alfajri, na Qur'ani alfajiri au sala alfajiri. Inna Qur'ana alfajri kana mashhuda, kwa Qur'ani au kisomo cha alfajiri ni chenye kushuhudiwa. Sasa kwa aya hii wewe unaichukulia kwamba mbona nyakati tatu, aqimi salata as-salata liduluki shamsi, ndio geuka jua. Kwa wao wamechukua ya kwanza hiyo, jua likigeuka hapa mpaka kuzama, lakini jua likishazama ndio ghasaki laili, swala nyingine hizo. Qur'an alfajiri, swala nyingine hizo. Kwa wao wana tatu, kwa sababu aya hii imezungumzia nyakati tatu. Jamani, Qur'ani ukitafsiri unavyotaka wewe utapotea. Al-Qur'an bahru la sahila la, la sahila la. Qur'an ni bahari isiyokuwa na ufukwe. Ukiingia na wewe siye, ukizama huna pa kutokea, basi kushnei. Kwa hiyo lazima uwe ni mtaalamu uliojaa wafana kuelewa vizuri, tena hiyo imesomesha Qur'ani kwa series, sio kwa kutumia mawazo yako na akili yako moja kwa moja. Hii ni Qur'ani ambayo ikateremshiwa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hatuwezi kufahamu hivyo. Simamisha swala likigeuka jua, swala gani inaitwa hiyo na ikoje? Unasema nini katika sala hiyo? Haya yote basi chukua, huwezi kuyachukua. Sasa wewe unachukua kwamba adhuhuri umeipata wapi? Kama adhuhuri umejuaje? Alasiri umejuaje? Kwa hivyo Mtume salama akafafanua liduluki shamsi, vipi sala inapatikana hapo. Akasali adhuhuri, na alikuja Jibril akamsalisha, akamuonesha, akaja tena alasiri akamsalisha, magharibi, isha mpaka alfajiri. Amekuja kwenye nyakati tano zote hizo, anamuonesha namna gani sala sala, anafanua hii aya. Wewe unaposema wewe ni tatu, nyakati tatu, umepata wapi? Nani mtume asiyekuwa Nabii Muhammad aliyekuelekeza hivyo kwa mafanya hivyo, umepata wapi wewe? Tafsiri ya mtume kwenye aya hii ni sala tano amejiwa na Jibril kwa nyakati tano akiswalisha sala, na hii anaambia ni adhuhuri hiyo, alasiri hiyo, magharibi hiyo, isha hiyo, alfajiri hiyo. Na kila sala ina utaratibu ambao imewekewa, ingawa kuna mengine mengi yanafikiana, tofauti ya wakati tu. Akafahamisha hivyo. Wewe unakataa, unachukua unachokitaka wewe. Kwa vipi? Al-Isra aya nambari 78. Wan-nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake, bayanaha, amebainisha hiyo ibada ya sala, biqaulihi wa biamali, kwa tamko lake na matendo yake. Walaha awqatun, pia ina nyakati zake maalum. Qala ta'ala, inna salata kanat alal mu'minina kitaba mawquta, hakika sala imekuwa kwa waumini kitaba mawquta, ni faradhi iliyowekewa wakati wake maalum. Kitaban manake ni fardhi, jambo la lazima. Maukuta ambayo imewekewa nyakati zake maalum, ai mafurudha, imefaradhishwa fi awqatin muhaddada, katika nyakati maalum. Neno kitabu kwa maana ya fardh. Bayanaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ameibainisha mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, biqaulihi wa amalihi, kwa kauli yake na matendo yake. Fala yajuzu ikhrajuha an mawaqitiha, haijuzu sala hiyo kuitoa kwenye nyakati zake, illa fi hali al-udhri, isipokuwa katika hali ya udhuru. Katika hali ya udhuru haina tatizo, bi annama au nasiya, Kwamba kulala mtu au kusahau, hata kharaja alwaqtu, mpaka wakati ukatoka. Fa idha dhakara, pindi atakapokumbuka, au istaiqadha, au akaamka, fayajibu alayhi almubadaratu bisala, itamlazimu yeye kufanya haraka kwenda kuswali, fi ayi waqtin, katika wakati wote. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, amesema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, man nasiya salatan, atakayesahau kusali, au nama anha, au akalala akashindwa kuisali sala hiyo, falyusalliha, aisali sala hiyo, idha dhakaraha, pale atakapokumbuka. La kafarata laha, hakuna kafara yake, illa dhalika, isipo kafara yake ni kuisali pale atakapokumbuka. Kafara yake ni kuisali pale ambapo yeye atakapokumbuka. Sasa zile fatwa za ajabu ajabu kwamba mtu mfano asubuhi amelala, amekuja kuamka saa 2, akasema sali nasubiri fika dhuhuri afu nipige dhuhuri na niilipe hii. Ule ule muda akikumbuka tu asali, akiamka tu asali. Ila akiamka wakati amjua ndo kwanza anachomoza, basi hapo itabidi asubirie kidogo linuka rumhi afu aweze kusali. Kwa hiyo wakati wake ni ule ambapo atakapokumbuka. Amma man taammada ikhrajaha an waqtiha, ama yule ambaye atakayekusudia kuitoa sala kwenye wakati wake, fala tasihu minhu, haisihi sala hii kwake yeye, wala usallaha, hata kama ataiswali kiasi gani haisihi. Kaacha kwa makusudi, hakusali, kenda kondeni adhuhuri hiyo akasema nitalipa baada isha, kwenye isha huko imeingia dhuhuri, imeondoka, alasiri bado kondeni, katoka kondeni muda wa dhiki na magharibi namkuta njiani, karudi nyumbani kakoga huyo, sasa kakaa kwenye msala, anaanza kuziweka sawa, adhuhuri, alasiri, magharibi, kisha analeta isha yake, huyo anakwenda kupumzika. Hapa unacheza shekhe, wanamtania Mola. Wewe acha jembe lako, sali hapo hapo, ardhi ni msikiti. Unataka nini kwa Mola wako wewe? Hiyo sala yako utaisali wewe, utamtafuta kukulipa kabisa kabisa. Hali kama hiyo hairuhusiwi. Umeshaambiwa udhuru wako ni aina mbili tu, ima umelala umesahau, na utapokumbuka utakapoamka muda usali. Sasa wewe unakuja kwa makusudi unaacha muda utoke, unakuja kulipa kwenye sala isha. Umepata wapi hilo? Ni pala pa sana Uislamu. Tusicheze na ibada tu ya sala. Ni ibada kwa kweli inamfaa kila mtu, mnyonge, tajiri. Sala ndo pala pake, ndo muhimili kweli baada ya shahada. Li'annahu lam yusalli as-salata, kwani sababu yeye hajasali sala lati ambayo amarahu Allahu biha, ambayo Allah ameamrisha hiyo sala isaliwe. Hakuisali sala alati ambayo amarahu Allahu biha, Allah ameamrisha kwa ibada hiyo. Sasa kamamrisha Allah huyo mtu bia kwenye hiyo sala. Alhau yaudu ila man huwa almamuru, yule ambaye kaamrishwa. Wa innama salla salatan ala hasabi hawa, amesali sala kwa mujibu wa matamanio yake tu. Kwa hivyo huyo hataweza kubaliwa. Liannahu lam yusalli as-salata allati amarahu Allahu biha, kwani yeye huyo amesali sala ambayo Allah hajamamrisha yeye katika sala hiyo. Wa innama salla salatan, haka yeye amesali sala ala hasabi hawa, kwa mujibu wa matamanio yake tu, basi na kufuata utaratibu na sheria aliyowekewa na Allah tabaraka wa taala. Fa idha ta'ammada ikhrajaha anil waqti, iwapo atakusudia kuitoa sala hiyo kwenye wakati wake, lam tuqbal minhu, hatokubaliwa sala hiyo yeye, wala usallaha, hata kama ataisali. Fa alayhi taubatu ila Allahi tabaraka wa taala wal muhafadhatu ala salah, wajibu wake kurejea kwa Allah na kutubia. Kadha yake haitomsaidia kitu, arejee kwa Allah atubie, na sasa aanze kusali sala kwa kudumisha kama ilivyotakiwa. Wa adadu rakaati, na idadi ya rakaa, bayanaha rasul sallallahu alayhi wasallam, tumekazibainisha. Alfajru rakaatani, alfajiri ina raka mbili, wal maghribu thalathu rakaati, na magharibi ina rakaa tatu. Liannaha witru nahari, kwa sababu hiyo ndio witri ya mchana. Wa dhuhuru arba'u rakaati, Adhuhuri na raka 4, wal asr arba'u rakaati, alasiri na raka 4, wal ishau arba'u rakaati, na isha ina raka 4. Ndugu zangu Waislamu, ni jambo la kushangaza sana. Kuna bwana mmoja alinipa kazi. Kuna bwana amekwenda kuchumbia pahala. Chumba mwenyewe kwanza na mwanamke wameshaanza kuzoeana na kujuana mapema, kisha baada ya kuona kwamba swala hili limeshakuwa watu wanalijua, kila mmoja analifahamu, bora uje unipose kwetu. Haya, binti karipoti, bwana jamani, huyu mtu atakuja kwetu kuniposa. Kwa hiyo mzee wa yule binti akanipa jukumu, naomba fulani atakuja kwako, nichunguzie wewe unavyoona yanafaa au hafai kitaalamu zaidi. Nikasema, shekhe, wewe na wewe mwenyewe unaweza kumchunguza kujiridhisha, nataka wewe, mimi yangu nafanya kile nataka na wewe. Nikamwita yule kijana, nikazungumza naye sana, lakini nikamuuliza swala moja tu simple kabisa. Wewe Muislamu? Akamwambia Muislamu. Unasali sala tano? Akasema, unajua vijana, sometime yes, sometime no. Mbia asante bwana, naomba unitajie sala ngapi kwa siku? Akasema tano. Kapata. Nikaanza moja baada nyingine. Haya, adhuhuri nataka ngapi? Akapata. Akasema adhuhuri na raka 4. Alasiri na raka ngapi? Kakosa. Simambii kosa mimi nafsi yetu, simambii kosa, lakini alijibu kwamba alasiri na raka 2. Magharibi ngapi? 4. Isha ngapi? 3. Birua birua tu. Asubuhi ngapi? 4. Subhanallah. La ilaha illallah. Sikuendelea tena mimi. Yani mengine yepi? Hakuna zaidi. Ambia Sheikh, asante, handa zako. Anampeleka jawabu, bwana we, yule mtu kama amenipa kazi mimi hafai. Kwa nini hafai? Kwanza anaonekana Uislamu wake ni Uislamu wa jina. Na sio kama kanidanganya, sijui, lakini mchunguze kifamily yukoje. Kimi nahisi kwamba huyu bwana yeye dini hanayo sasa. Na nilivyoulizia ulizia nasikia ni katika vijana ambao mambo yao ndo hayo, wazungu wazungu, wapi kwenda huku na wapi. Kwa hiyo hata habari ya sala hana huyo. Afu hajui kitu. Maana kuna mwingine hasali lakini ile elimu ya sala anaijua. Huyu bwana hasali alafu hana elimu yoyote katika dini yake. Baba mtu kamwita mwanawe kwamba huyu hakufai, hapana, nataka aje huyu, sitaki. Binti akasema ndo huyu huyu, mimi namtaka ni huyu, sina mbadala, huyu ndo namtaka mimi. Ukikataa mimi nitafanya vyote akia nioe. Ambia haya, unavyotaka wewe fanya, lakini naamini kwa mazingira haya si hutokubaliwa. Sasa wakati mwingine hawa wakienda katika hizi mahakama hizi huwa wanatengeneza mazingira, najua ulikosea hapa, kwa hiyo rekebisha hapa, akienda kule anasema uongo, na wale wanahukumu kwa kauli yake. Kwa wakiona hawajapata sababu za msingi, wanamwozesha kwa njia hiyo. Lakini wakati mwingine hatufanyi uchunguzi wa kina tukajiridhisha na maamuzi ya wazee kwa watoto. Wallahi hatari. Huyo kijana miaka yake haifiki 30, kama 25, 25 umo umo, lakini hali yake ndio hiyo. Hasali na wala hajui ibada kabisa, yupo tu duniani. Waislamu tusifike huko, hatari sana hiyo. Anasema fi safari, na katika safari tuksaru rubaiya ila rakataini, kwenye safari ile sala yenye raka 4 inapunguzwa kwenye raka 2. Wadhuhuru wal asru wal isha, adhuhuri na alasiri isha, kama jaat bidhalika sunna thabita, kama ilivyokuja katika hilo sunna iliyothibiti ani rasuli salama, kwa Mtume Muhammad salama. Wajaa biha alquranu, pia imekuja Qurani kwamba safari tunapunguza hizi nne nne hizi zinakwenda kwenye mbili, adhuhuri, alasr na isha. Imekuja sunna sahihi kuthibitisha hilo, lakini pia kauli ya Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'ani aliposema wa idha darabtum fil ardi, mtakaposafiri katika ardhi, darabtum ay safartum fil ardi.
Mtakaposafiri katika ardhi, falaisa alaikum junahun, si vibaya kwenu nyinyi, an taksuru minas sala, kupunguza katika sala. Kwa hiyo Mtume akafanua vipi punguze 4 kwa 2. Amma alfajru, ama alfajiri, fahiya baqiyatun ala rakataini, hii inabakia kwenye raka zake zile mbili. Wa amma almaghribu, ama sala magharibi, fala tuksaru, haipunguzwi, lianaha witru nahari, hiyo ni witri ya mchana, haipunguzwi vile vile. Hata ukienda katika ibada ya hija, katika maeneo ambayo tunasali raka mbili mbili tu, basi adhuhuri, magharibi vile vile lazima usali raka tatu, huwezi kupunguza ukasali raka mbili maeneo ya Mina. Falau kusurat, kama itapunguzwa, swarat shafa, itakuwa ni shufa wakati ni witri ya mchana hiyo. Hakadha jaati la hadithu, hivi hivi ndio zimekuja hadithi fi hadhi sala, katika isala. Fala yajuzu li ahadin, haijuzu kwa mtu yeyote, an yatasarrafa fiha, atekeleze ibada hiyo, biziadatin, kwa kuzidisha, au naqsin, au kupunguza, au ikhrajan waktia, au kuitoa kwenye wakati wake, haijuzu kabisa. Atakuwa amekwenda kinyume na itikadi sahihi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa maana Muhammad, mutabaatu Muhammad ni miongoni mwa akida, kumfuata. Huwezi nini kuikamilisha ukakubalika kama hujamfuata yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah taala tufike hapa leo. Darasa hii itaendelea tena ya Sharh Sunna Jumanne ijayo, ama kesho kama kawaida yetu kitabu cha fiqh tutaendelea nacho biidhnillah inshallah. Jazakumullahu khair, sallallahu alaikum. Naam, fi sual. Naam.
Swali langu ni kwamba katika swala, katika ibada ambayo kwamba walifanya katika imani zilizopita, nasikia walikuwa wanasali, lakini sasa sala zao ni kama hii ya kurukuu na kusujudu, au walikuwa wanasali sala gani?
Haya, nilimruhusu ule lakini nimeshajibu. Naam, tena sasa.
Mimi nilikuwa nazungumzia hawa watu ambao hawaswali kabisa, lakini wanafanya amali nyingine, funga, zaka na vinginevyo. Sasa hawa katika malipo wakoje? Wanalipwa kutokana na matendo yao, hata kama hii swala hawaitekelezi, ama itakuwa hakuna malipo kutokana na swala hawaitekelezi?
Samahani, rejea kidogo tuna mwalimu.
Yaani kuna watu hawaswali kabisa, lakini ukija mwezi wa Ramadhani wanafunga kama kawaida, na amali nyingine vile vile wanafanya heri nyingi. Sasa kimalipo hawa inakuwa vipi? Kwa sababu hawatekelezi ibada ya swala.
Shafahamu, barakallahu fik. Swala la tatu na la mwisho kama lipo.
Labda nikukumbushe ile la juzi kama lishakuwa tayari.
Haya, kwanza nimesahau kabisa. Naam shekhe, swali letu la kwanza. Kiriwaya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa hizi sala tano ambazo kwa 50 kaifika mpaka 5, alikuwa akifanya ibada kama ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wa huko pale Maka, na ni raka mbili asubuhi, raka mbili jioni. Kaifi yake ni ipi? Akisali raka mbili kivipi? Ni hivi hivi ambavyo tunavyosali sisi hivi, lakini kwa raka mbili asubuhi, raka mbili jioni. Lakini yawezekana matamshi ambayo tunasema sasa hivi pengine sio, ni tofauti, lakini ilikuwa ni utaratibu huu. Kwa unaona kurukuu mtu akainuka akaja zake, lakini kwa raka mbili asubuhi, raka mbili jioni, moja kwa moja. Ama shekhe, swala lako liko wazi, hao wote msio nafahamu, labda tuzidi tu kukumbushana kwa sababu ndo darsa, tukumbushane. Awwalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyama as-sala, jambo la mwanzo ambalo mja siku kama atakuwa counted kwalo ni sala. Sala ikikubalika matendo yote yamekubalika. Sala haikukubalika sio au hakuna, yalibakia mengine yote, khairi zote hazina nafasi. Ndio maana nikasema sehemu pekee nyeti muhimu baada ya shahada, kukiri kwa moyo, kiutekelezaji, basi sala ndo kila kitu. Tulisema sana tulipokuwa tunasoma kitabu Sifatu Salati Nabii, namna Sheikh alivyojaribu kutupa sheria ya kutosha kuelewa sala na nafasi yake. Kwa hiyo kutokezea kufanya hivyo Muislamu ana hasara kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atunusuru kutosali inshallah. Mwalimu, swali lako nimesahau, tutakumbushana baadaye inshallah. Sawa sawa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khairan.